Naam, basi karibu kwenye taarifa zetu. Tunaanza moja kwa moja hadi katika kaunti ya Mandera ambapo watu sita kati ya wale 14, tunaelekea Nyeri kumradhi, ambapo watu sita kati ya wale 14 waliouawa huko Mandera usiku wa kuamkia leo wametoka katika kaunti ya Nyeri. Sita hao basi walisafiri hadi Mandera miezi miwili iliyopita ili kuweza kutafuta riziki kwa kufanya kazi timboni. Ni miezi sita tu iliyopita ambapo watu wengine 14 kutoka eneo hilo hilo la Nyeri waliuawa na magaidi wa Al-Shabaab. Familia zao sasa zinasema kwamba kazi ya timbo ina fedha nyingi zaidi huko Mandera ikilinganishwa na maeneo ya Kieni na hata Nyeri, na hivi basi wafanya watu wengi kuvutiwa kwenda hadi Mandera kutafuta ajira katika timbo hizo. Carol Nderi alizungumza na familia za waathiriwa na hii hapa taarifa aliyotuandalia.
Na kwa mara nyingine tena wingu la simanzi limetanda katika eneo la Kieni, kaunti ya Nyeri. Majonzi yaliwabubujika wenyeji wa kijiji cha Gathaithi ambako waathiriwa watano wa mauaji mapya ya Mandera wametoka, huku mmoja akiwa wa kijiji cha Chaka hapa Kieni. Charles Macharia, Samuel Kenywa, Zakari Wambogo, Charles Njiri, Joseph Wahome na Peter Waroe, wote sita hawapo tena baada ya kuuawa kinyama.
Yani ni kama brother yetu ametuacha, so tuko na tulipata asubuhi kitu kaa 5 na simu.
Nikaambiwa ati Mandera kumepigwa na nikaambiwa ati mtoto wangu ni mmoja wa wale wamekufa.
Magdalene Wanjiru, mamake marehemu Charles Njiri, anapata ugumu kuamini kuwa hatamuona tena mwanawe wa pekee wa kiume.
Nasikia ati ni huyo mtoto wangu amewaga dunia. Sasa nifanye nini? Sina mwingine kijana, si huyo tu mimi niko nayo, sina maneno ingine.
Kinachomtoneshea kidonda zaidi ni kuwa mwanawe hakuwa mhalifu.
Siwezi kuwasemehea kwa sababu mtoto wangu si mwizi. Siwezi kuwasemehea wao, lakini nataka Mungu awaone wakienda kuua mtu bila ana makosa, si mwizi, anamkuta tu kwa nyumba akamuua. Na sasa kumsemehea huyo.
Wote ni kati ya umri wa miaka 27 na 39 na walikuwa wamekwenda kujitafutia riziki. Walikuwa wakifanya kazi kwenye timbo. Haya yanajiri miezi 6 tu baada ya wenzao 14 kutoka Nyeri kuuawa Mandera. Walikuwa wachimba timbo katika eneo la Koromei.
Sasa wakisikia huko wanapewa pesa mzuri, wakaona wakajitafutia. Sasa hawatuambii wakienda, wakifika huko ndio mtu anapiga simu anasema niko Mandera.
Jamaa huyu James Mwangi alieleza jinsi alivyonuia kusafiri hadi Mandera ambako hufanya kazi, lakini hakufika siku aliyotarajia. Anahisi kuwa aliponea chupuchupu kwani waliofariki ni rafikize.
Saa 9 usiku nilipigiwa simu, nikaambiwa marafiki zangu wote wameuawa, wale tunalalaga nyumba moja na wao.
Naibu kamishna wa kaunti James Chacha anasema kuwa serikali itasaidia katika gharama za mazishi.
Vile tunatembea tunajaribu kuuliza jamii ni usaidizi gani wanaweza kuhitaji kutoka kwa serikali.
Wakenya kwa jumla wanauliza ni hadi lini watatokwa na machozi kwa sababu ya ukosefu wa usalama. Carol Nderi, KTN katika kaunti ya Nyeri.